Ebani CODAX, yani nisome kama Codax, presenter wako kila siku ambaye sipoi kukupa update wewe ambaye unatufuatilia Umoja TV, unafanya la maana sana kuendelea kuwa nasi, sababu hapa ndipo utapata updates zote, yani hapa ni kisima cha update. Bana misa update wako leo bana, nipo na story ya kutoka kwa Killy. Huyu jamaa bana tunamfahamu kitambo, way back kidogo kabla kuingia rasmi katika lebo ya Alikiba, yani Kings Music. Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi zake chini ya meneja wake alikuwa anaitwa Papa Misifa. Alikuwa amemsimamia, alifanya ngoma pale kadhaa, tuliona kuna ngoma inaitwa Lodi, akafanya ngoma nyingine pia inaitwa Nikwambie. Huyu jamaa anafanya vizuri sana na melody kali, ni msanii mkali sana. Ila nikusanua tu bwana, sasa hivi ameachia kideo kipya alichomshirikisha boss wake, yani undani yuko na boss wake, boss wa King Music, CEO wa King Music, King Kiba, Ali Kiba. Bwana, hivi kweli wanasemaga ya kwamba huwezi kushindana na mtu aliyekupa mic wewe hata siku moja. Kama tulivyoona kule kwa upande wa WCB kule bana, Harmonize baada ya kutoka kama ana competition fulani na Diamond hivi, watu wanasema huwezi kushindana na boss wako. Bwana, mimi sipo huko bwana, mimi hiyo nimechotea tu. Kama mnavyonielewa mta update wenu kwa kuchotea, hiyo nimechotea tu, sipo huko kwa WCB. Mimi nipo huko kwa Kings Music, King Kiba. Bwana, ngoma tayari imeshaachiwa na tumeweka kipande hapo, utapata kuiona. Ukitaka kuiona zaidi nenda katika bio au nenda moja kwa moja katika YouTube ya Killy Official Killy, uicheki hapo, afu tudondoshia maoni yako, tuambie vipi wewe unaonaje, nani kafunika huko ndani kwamba jamaa kashindana na alompa mic, mimi sijui bana. Bwana, wajibu wote wa kutuambia na kucomment na kushare na kulike unabaki kwako, kwa sababu mimi tayari nishamaliza kazi yangu ya kukupakazia update. Nisome kama Codax na hii ni Umoja TV bana. Bana, usiache kusubscribe, kucomment ikibidi na kubonyeza alama ya notification hapo ili wewe wa kwanza kupata updates zote ambazo tunazipakaza bana. Bana, enjoy.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.